Mpenzi mtazamaji wa Free Nature TV, kama unavyoona tupo uwanjani hapa tunaongea soka leo. Nipo na mchambuzi wangu Makwaza Jeyala, ambapo leo tutakuwa tunaongelea kikosi cha Yanga na tutawagusia Simba kidogo, tutaangalia wachezaji ambao wameondoka na wachezaji ambao wameingia. Na kama tunavyojua leo Yanga saa 1 watakuwa wanacheza na Rayon Sports. Kwa hiyo tutapata kujua mengi kutoka kwa mchambuzi, na mimi nisikucheleweshe sana, hebu tumsikie. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh again fresh.
Bwana, kwanza tuongelee ujio wa Shabalala kutoka Simba kuja pale Yanga. Wewe unauonaje? Kuna kitu atakiongeza pale kwenye kikosi cha Yanga au ndo vile vile kama mwendo wa Chama na yule nani Oko alokuja, kwa sababu tumeona wachezaji wengi sana wakitoka Simba wakija Yanga mara nyingi wanakuwa wanafeli. Hebu tuangalie ujio wa Shabalala pale Simba.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi kwenye kipindi chako, lakini niende moja kwa moja kwenye mada. Ujio wa Shabalala Young Africans ni ujio kwa mimi ni fantastic. Ni fantastic signing, lakini pia mimi nina imani kwa maono ya kocha aliyekuja na kwa brain capacity ya mtu kama Shabalala, kwa sababu ya experience na achievement ambayo ameipata kutoka kwenye timu anayotokea ambayo ya Simba Sports, ni mchezaji muhimu sana kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa sawa. Sasa kama ni mchezaji muhimu, unafikiri Simba wanaweza wakamwacha mchezaji muhimu kweli?
Hakimu, unajua kwenye issue ya transfer mpira ni business sasa hivi. Kama mpira ni business, ina maana kama amepata malisho bora kuliko upande aliotoka ni kitu sahihi kwenye upande wa achievement kama mchezaji.
Sawa sawa. Na tuangalie mtu anayecheza nafasi yake pale Yanga ambaye ni Shadrack Boka.
Ndio. Ndio.
Wewe unahisi pale Shadrack Boka ataweza kumweka Shabalala ataweza kumweka chini Shadrack Boka kweli?
Kwa sisi watu wa mpira hatuamini sana kwa mtu kumweka benchi mtu mwingine, ila composure na exposure aliyokuwa nayo ndio inadetermine kwamba mchezaji gani wa kumtumia kwenye mchezo husika. Kama kocha wa Yanga amekuja kwa plani ya kumtumia Shabalala kwenye mechi za kimataifa kutokana na experience ni sawa, lakini pia kama atamtumia Shadrack Boka kwa experience pia sio mbaya, lakini mimi naamini wanaweza kufanya reshuffle, kila mtu akampisha mwenzie kutokana na wakati wa game inayomhitaji na umuhimu wa mechi pia ambayo mwalimu anaiendea. Lakini mimi naamini wote ni wachezaji wenye quality nzuri.
Na mfano mimi nakupa wachezaji hao wawili, yupi ataanza first 11 kwenye kikosi chako?
Ndio. Nikitaka composure nitaenda na Shadrack Boka, lakini kama nitahitaji experience kwenye ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani ndio inadetermine timu kwenda kushiriki kwenye mashindano tofauti, nitaenda na Shabalala kwa sababu Shabalala ana uzoefu wa kucheza kwenye defense pitches na ana experience ya kutosha viwanja vyote vya mikoani ambazo kama unavyojua miundombinu yetu ni mchezaji mgumu ndo ana afford kucheza. Mimi naweza kwenda na Shabalala kwa sababu ni mchezaji ambaye anaijua vizuri ligi yetu.
Na kwa muono wako unamuona misimu mingapi pale Yanga?
Kwa mfumo wa ligi yetu ana almost misimu mitatu mpaka mitano kucheza Shabalala kabisa yani.
Kweli kabisa. Mbona Chama ameshindwa na ukimwangalia Chama alitoka akiwa kidogo wa moto sana Simba kuliko hata Chama.
Kesi ya Chama kwa upande wangu iko tofauti kwa sababu Chama amekuja Yanga yuko kwenye piki yake, na kama unavyojua changamoto mchezaji akija kwenye timu ambayo isha take position kwa muda mrefu almost season 3, afu unakuja mchezaji kama Chama afu unakuta timu ambayo iko kwenye momentum yake, ni lazima afanye kazi kubwa sana kuingia kwenye kikosi kwa sababu ya nature ya Yanga ilivyo na misimu yote mitatu ambayo imefanya hiyo kwenye wamecheza na kumaliza season zote kwa season 3. Lakini mtu kama Chama kwa mimi sio kwamba amestruggle, lakini timu ilihitaji kuongeza kitu kidogo tu kwenye timu yao ili mradi kufika kwenye level fulani. Lakini kwa mimi siwezi kumleti kama Chama amefunga.
Kwa hiyo kama wewe ungekuwa ni kocha pale Yanga au rais wa Yanga, ungemwacha nani Chama aendelee kuwepo pale?
Kwa mimi timu yangu Chama
Chama inamhitaji.
inamhitaji vizuri tu kwa sababu Chama ana composure, ana exposure, ana experience. Sio mechi ya mashindano ya ndani tu, hadi international level. Chama ni mtu ambaye ana talent kubwa sana.
Sawa sawa, tuangalie kikosi cha leo ambacho kitaingia uwanjani muda si mrefu kwa ajili ya kumenyana na Rayon Sports.
Ndio.
Tukiangalia wachezaji baadhi wa Yanga ambao ni mabeki, nadhani wote wawili hawapo na wachezaji kadhaa ambao hawapo kwa siku ya leo.
Ndio.
Unadhani mechi itakuwa ni rahisi kwa Yanga kupata ushindi au itakuwa ni ngumu sana?
Kwa upande wa Yanga siwezi kuongelea mechi kama itakuwa nyepesi au sio nyepesi, kwa sababu sio mechi ambayo ya mashindano ya aina yoyote. Ni mechi ambayo ya kuonyesha quality ya timu zote mbili kwamba wako wapi na wanaelekea kwenye nini season ijayo. Kwa hiyo Rayon Sports wapo kwa ajili ya kuonyesha Yanga kwamba sisi tuna silaha 1 2 3 kwenye squad yetu, na Yanga wapo kwa ajili ya kuonyesha Rayon Sports tuna squad 1 2 3 kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo kwanza lazima tuone first 11 ya timu zote mbili ikoje, alafu tukompare hao wachezaji madaraja yao pamoja na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, ndio tunajua hii mechi inakuwa na tension ya uzito wa ukubwa gani kwenye mchezo.
Ya aina gani? Sasa tukiangalia wachezaji ambao wapo kwa ajili ya replacement ya hao ambao hawapo, tukiangalia mfano kuna Baka hatakuwepo leo, tunamwangalia Jobu hatakuwepo leo, tunamwangalia Mzize hatakuwepo leo.
Ndio. Jobu.
Je, wachezaji ambao wanaingia kwenye hayo maeneo unahisi watafanya vizuri?
Nisiwe muongo kwa sababu kiukweli sijafuatilia bado kwenye session ya mwalimu wanapokuwa mazoezini. Kwa hiyo sijajua mwalimu wataendana nani kwenye kikosi cha kwanza, lakini naamini usajili ambao wameufanya Yanga kwa kikosi ukikompea na Rayon Sports, bado Yanga watakuwa na kikosi cha thamani sana na chenye wachezaji wazuri kuliko kukompea na Rayon Sports.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema kutokana na Yanga timu ilivyojengwa haitegemei sana wachezaji ambao wamesajiliwa wapya. Kikosi cha Yanga kinaweza kikacheza bila hata wachezaji wapya au wakawa wachache sana kwa kiasi kidogo, kwa sababu kutegemea na hao ambao wako kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa sababu kila mtu anajua uwezo wa Yanga. Ukiangalia kama mtu kama Pacome yupo kwenye timu, mtu kama Max Nzengeli ambaye ndo speech on the town mpaka sasa kutoka kwenye msimu ulioisha. Kwa hiyo hao watu tu experience walikuwa nayo, composure, ukicompare na hao usajili mpya ni bado imestiki kama timu ya kwanza kwenye mchezo wa leo wa kirafiki ambao wanaiendea Yanga.
Sawa sawa. Tumeona TFF wamevunja utaratibu ambao ulikuwepo, utaratibu wa timu nne ngao ya jamii.
Ndio.
Kwamba kwa sasa hivi utaratibu uliowekwa ni kwamba atacheza Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii.
Ndio. Ndio.
Wewe unaona timu gani itakuwa ni bora zaidi kati ya Simba na Yanga ukikompea usajili ambao Simba wameufanya na Yanga wameufanya kuelekea kwenye hiyo ngao ya jamii?
Okay. Lakini mimi nitaka ni base sana kwenye issue ya ufundi kuliko kwenye ushabiki au kwenye engo nyingine tofauti. Lakini tukistiki kwenye ufundi, tunaamini kwanza ili timu endelee kuwa na momentum ya ubora wake kwenye standard nzuri ya kucompete, kwanza kubakisha wachezaji ambao walikuwepo kwenye last season. Na tukiangalia Yanga almost kikosi kizima kipo kile kile ambacho kimekuwa champion msimu uliopita ukikompea na Yanga na Simba. Kwa hiyo tukija kwenye engo hiyo tu, Yanga bado ana timu strong ukikompea na Simba, kwa sababu Simba ana asilimia kubwa ya wachezaji wapya kufanya reshuffle ili mwalimu kuingiza wachezaji kwenye kikosi. Yaani hiyo ndio tofauti, lakini mimi bado asilimia kubwa lazima nimpe Yanga kwa sababu almost kikosi kizima cha last season ambao wamekuwa champion na wamewabiti Simba nje ndani, bado nawapa nafasi Yanga kwa sababu ni bado timu strong na iko compact ukikompea na opponent wao Yanga na Simba.
Sawa sawa kabisa. Unadhani Simba wanafeli wapi? Tukiangalia msimu uliopita hawajachukua kombe hata moja. Unadhani Simba wanafeli wapi na Yanga wanapatia wapi?
Nije moja kwa moja kwenye pointi, Yanga anafaulu wapi na Simba anafeli wapi? Tukirudi misimu minne ambayo imemalizika huu last season iliyopita, walichofaulu Yanga ni ile staili yao ya usajili kwamba wanapofikia dirisha la usajili Hawaachi wachezaji wengi kwenye dirisha moja. Wanachofanya ni kufanya reshuffle, kama wanarutubisha tu kikosi na sio kuacha kikosi kizima. Hicho ndio walichofaulu Yanga, kwa sababu hawaachi wachezaji wengi kwa season moja. Lakini ukija upande wa pili wa Simba, wao season inapoisha basi wanaacha almost wachezaji 8 mpaka 9 mpaka 10. Sasa hiyo kwenye kikosi cha kwanza ni athari kubwa compare na mpinzani wake Yanga. Yanga anachofanya ni kurekebisha kikosi, lakini Simba anachofanya anasajili upya ili aanze moja kwenye next season.
Sawa sawa.
Na hiyo ndio kufeli na kufaulu kwa Yanga na Simba.
Sawa sawa. So kwamba Simba anafanya usajili ambao ni mbovu kama ambavyo mashabiki wanadai kwamba Simba amekuwa akifanya usajili mbovu na Yanga amekuwa akifanya usajili bora, kwa maana ya wachezaji, kwamba wachezaji ambao wanawasajili Simba wakizi vigezo, lakini wachezaji ambao wanawasajili Yanga wanakizi vigezo. Wewe unaona ni sahihi kabisa kwamba wachezaji ambao Simba anawasajili ni kwamba hawana viwango vya kucheza hii ligi, au ni propaganda tu za mpira na ni maneno tu na fikra za watu?
Lakini kama unafuatilia mpira wetu, hata sisi wachambuzi wa mpira tunapenda sana kuvutia upande wetu. Lakini mimi nije moja kwa moja kwenye pointi, sio kwamba wachezaji wanaosajili Simba hawana vigezo, hapana. Ila kwa mtazamo wangu naona ile ya kuama mazingira pia kwenye mazingira ya kazi, yale ambayo umeyazoea na yale ambayo mapya, watu tunachelewa kuadapt.
Sawa.
Na kama unavyojua timu zetu hazina muda wa kumsubiri mchezaji anapokuja kwenye kikosi. Wanataka ile product ambayo wameisajili wanatamani iwalipe kwa wakati kama wanavyohitaji wao, lakini mpira upo hivyo. Tunaona wamechukua wachezaji kadhaa wanakuwa na top scorer kwenye timu zao au wanakuwa ma MVP kwenye ligi zao, lakini wanakuja kwetu wanafeli. Lakini kuingiza mchezaji kwenye kikosi ni changamoto. Lazima mchezaji umpe time, adapt mazingira, adapt maisha ya kocha, adapt na mazingira anayoishi pia. Hata hizi pichi zetu za kuchezea ligi tofauti na za wenzetu, miundombinu yetu tofauti na wenzetu.
Sawa sawa.
Yaani lazima wachezaji tuwape nafasi hiyo adapt. Lakini mimi katika kwamba Simba anasajili timu ambayo eti wachezaji hawana quality na kataa, kwa sababu kama unakuwa MVP ya Ivory Coast au Senegal au over, lakini anakuja kwenye timu yako, lazima umpe muda wa kucheza na lazima umpe muda pia wa kumsikilizia huyo mchezaji kwa muda gani ambaye ataweza kumaintain na kuafford mazingira ya nchi husika.
Sawa sawa sawa. Mfano wewe ni kocha wa Yanga ambao inaelekea kucheza mchezo ambao muda si mrefu sasa hivi, kikosi chako ambacho ungekipanga kuelekea mchezo wa Rayon Sports, hebu tutajie kikosi chako ambacho kama ungekuwa kocha wa Yanga ungepanga kikosi, ungewapanga wachezaji gani kikosi chako first 11 ya kucheza na Rayon Sports?
Ndio. Kwa sababu sina taarifa kamili ya ujio wa wachezaji ambao wameingia, lakini pia naweza kwa uzoefu wangu naweza nikapanga kikosi, japokuwa najua haitakuwa chaguo la kwanza la kocha au inategemea na mwalimu ataiendeaje mechi. Lakini kama golini Diarra yupo, nitaenda na Diarra. Fullback ya kushoto Shadrack Boka kama hayuko fiti, kwa sababu hizo ndio mechi ambazo za kuandaa wachezaji kwenda kwenye next season. Lakini pia upande wa kulia ningecheza na Kibwana kwa sababu sio mechi yenye pressure, ni mechi ya kawaida. Kati hapa ningecheza na nani, Andambwile, angecheza tena Mwamnyeto kwa sababu sio mechi yenye pressure, wanaweza kuafford kucheza hao watu. Lakini namba 6 ningeenda na Duke Abuya, namba 7 Max Nzengeli, namba 8 Mamadou Doumbia kama yuko fiti, session ya mwalimu ime afford yeye acheze. Lakini pia 11 ningeenda na Pacome, 9 ningeenda na Akua, 10 ningeenda na Andy Boyeli kama yuko fiti kwenye session ya kocha mwalimu amemridhisha.
Sawa sawa.
Hiyo ni probability, lakini sina uhakika kwa sababu mwalimu ndo anajua nani yuko fiti kuendea mchezo.
Hicho ni kikosi chako cha ushindi.
Yeah.
Tuangalie michuano ya CHAN ambayo inaendelea.
Ndio.
Imekuwa ni michuano ambayo ina mvuto wake, lakini sio mvuto mkubwa kihivyo, japo mataifa yote makubwa yanashiriki, lakini tukiangalia tukiangalia tukikompea mfano na ligi yetu, Tunaona yani kama ipo chini kidogo.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini hii tournament ya CHAN, mashindano haya hayajawa na mvuto sana kama kukompea na ligi yetu ya hapa, wakati ni mashindano makubwa ambayo yanakutanisha mataifa mbalimbali?
Unajua Hakim, ni lazima tournament ziwe na tofauti kwa sababu CHAN inahusisha sana wachezaji wa ndani, unajua lakini tukija kwenye mashindano makubwa kama AFCON watu wanakuwa na tension kubwa kwa sababu wanajua anakuja Sadio Mane, anakuja Mo Salah, anakuja wachezaji wale wakubwa world class Africa, world class player ambao wanatokea Afrika, macho yao yote lazima yawe huko, lakini tunajua kwamba CHAN ni wachezaji wa ndani ambao asilimia kubwa wanakuwa hawana majina, na ndio maana washabiki wanakuwa hawahamasiki sana. Lakini pia kitu kingine, nchi yetu sisi tunapenda sana kukumbushwa kwamba labda ndani ya season fulani tunakuwa na kipindi fulani tunafanya kitu fulani. Umeona Hakim? Mimi kwa upande wangu nahisi hata ile advertisement tunavyochukulia mashindano kwamba yana uzito gani kwenye nchi yetu, hiyo pia ni tofauti kwa sababu sisi tunapenda sana kukumbushwa. Tunapenda sana kukumbushwa hamasa nyingi, kama unavyoona hata timu yetu ya taifa mechi ya kwanza ya ufunguzi washabiki walikuwa wengi kabisa uwanjani, lakini kadri mashindano yanavyozidi kwenda ratio ile ya intensity ya washabiki inapungua, momentum zinapungua za washabiki kwa sababu ya maendeleo ya mpira jinsi yalivyo kwenye nchi yetu.
Wanapungua, inashuka. Tuangalie tumwangalie mchezaji wa Simba ambaye bado hajafahamika vizuri, ni tetesi. Mchezaji ambaye anachezea kikosi cha Bafana Bafana anaitwa Samba de Mahema nadhani.
Maema.
Yule mchezaji wewe unamuonaje? Kwa sababu amecheza mechi kadhaa, tumemuona japo watu hawajamsifia kiivo, wengine wanamponda, wengine wanamsifia. Wewe kama mchambuzi mwenye uzoefu wa mpira unamuonaje yule mchezaji? Je, akiingia kwenye kikosi cha Simba anaweza akawasaidia au bado ni wale wale tu ambao wamekuja hapa wamefeli?
Hakimu, usajili ni jambo lile. Unaweza ukasajili mchezaji mzuri kutoka timu A akaenda timu B akaflop. Kwenye mpira hivyo vitu vipo. Maema, nikirudi kwa Maema, Maema sio mchezaji mbaya, Maema ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye anakuwa comfortable sana akicheza kwenye channel. Kwenye channel wale watu ambao wametokea kwenye academy sana ndio ambao wanapenda sana kucheza hiyo mipira. Lakini sasa ukija kwenye basics za ligi yetu, kama unavyoona asilimia kubwa ya wachezaji wetu hawajakulia kwenye hizo academy, hawana hizo exposure za kusema kwamba wana level za international. Haiko hivyo. Lakini Maema kama atakuja kumsikiliza kocha, akiingia uwanjani akadeliver kile ambacho mwalimu anataka, Maema sio mchezaji mbaya.
Sawa sawa.
Maema ni mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa. Na mchezaji gani ambaye kwenye kikosi cha, ukiangalia kwenye turudi kwenye kikosi cha Yanga, ni mchezaji gani ambaye wewe kama ungelikuwa kocha wa Yanga usingembakisha kwenye usajili huu, ungemuondoa? Na mchezaji gani ambaye kama wewe ungelikuwa kocha au ungekuwa kwenye benchi la ufundi la Yanga ambaye ameondoka Yanga lakini ulitamani abaki pale Yanga?
Kwa upande wangu mimi nashangaa mpaka sasa hivi kumuona Khomeini Abubakar yupo kwenye kikosi. Khomeini Abubakar ni mchezaji ambaye kwanza naweza nikasema timu imemmeza, alafu ameshindwa kabisa kuhimili zile pressure za timu. Kama unaona kuna mechi walicheza Yanga, mechi ndogo tu, alifanya makosa ambayo ni ya kitoto kwa mimi naweza nikasema. So kwa mtu mwenye experience kama Khomeini ambaye ametoka kule Singida na uwezo wa kutosha, amekuja Singida amefanya vitu vikubwa, lakini amekuja Yanga ameshindwa kuprove. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi nimeshangaa hata mimi Yanga kwa nini ikabaki. Sijajua wameangalia nini. Lakini na mchezaji ambaye ameondoka ningetamani angeendelea kubaki Yanga ni Clatous Chama.
Chama.
Yaani mimi bado Chama ni quality ambayo ya klasi yake.
Na vipi Aucho?
Khalid Aucho intensity imepungua. Ufanyaji wa kazi uwanjani kiukweli umepungua. Yaani ametumika muda mwingi kwa nguvu nyingi na kwa umri aliokuwa nao na experience aliyokuwa nayo, Khalid Aucho imetosha. Misimu minne constantly ame performance, wonder performance, amesaidia Yanga misimu minne kupata ubingwa back to back. Khalid Aucho kila ukimtaja, kila mechi ikiisha, Khalid Aucho ndo starman. Kwangu mimi imetosha Khalid Aucho, kwa sababu hata tukirudi nyuma kidogo, samahani, naomba nikukumbushe ile mechi ya Ambayo imeamua ubingwa, kama ulikuwa unaona alikuwa anafanya faulo nyingi sana ambazo Khalid Aucho na tunavyomjua sio kufanya faulo kama hizo.
Sawa.
Kuna muda Khalid Aucho anachukuliwa, watu wana overlap, wanamchukua wanavyotaka, Khalid Aucho anaunga toa, anashika shati. Tunaona kabisa intensity imepungua kwa Khalid Aucho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ndio dalili za mchezaji kupungua kiwango.
Pungua kiwango. Tuangalie upande wa pili, upande wa Simba.
Ndio.
Tumeiongelea Yanga, tuangalie upande wa pili, upande wa Simba.
Ndio.
Wewe ungekuwa kwenye benchi la ufundi, mchezaji gani ambaye ulitamani abaki lakini Simba wamemuondoa, na mchezaji gani ambaye ulitamani aondoke lakini Simba bado nao wamembakisha?
Ndio. Ukizungumza wachezaji ambao wameondoka, mimi ningetamani bado niwaone Simba akiwemo Nouma, kwa sababu Valentin Nouma hajapata muda wa kutosha. Alafu pia mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi ashaanza kuadapt yale mazingira ya timu, lakini mchezaji kama wewe unaenda kumwacha. Nilitegemea baada ya kumkosa Shabalala wangefanya jitihada Nouma abaki, ili mradi kuwa backup ya fullback ambayo ameondoka. Lakini Simba wameamua kuachana naye. Sikujua sababu ni nini, hiyo ni ndani ya management, siwezi nikajaji sana. Lakini pia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi amebaki, ambaye ningetamani hata Simba angeachana naye ili watafute forward ambao wa kuwapeleka next level ni Leonel Ateba. Leonel Ateba ameanza vizuri mwanzo, lakini mwisho wake ulikuwa mbaya.
Sawa sawa.
Na ni sababu ya ile kupoteza hiyo momentum ni kwa sababu Ateba, kama umeona, baada ya hiyo kukaa benchi ameongezeka sana uzito.
Ndio.
Ameongezeka sana uzito. Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye, mchezaji ambaye ningependa Simba angeachana naye, watafute mtu ambaye anakuja kwa promising player kuja kufanya vitu vikubwa Simba.
Sawa sawa. Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, na nadhani baadaye tutakutana baada ya mechi ya Yanga, tunaweza tukakutana tena kwa uchambuzi zaidi tukishaiangalia, na nadhani utakuwa umewaangalia wachezaji wapya, kiwango chao, namna gani wanacheza, makosa yao yako wapi na wapi wamepatia, ili tuweze kuwaletea watazamaji vitu ambavyo vipo bora zaidi.